Naam, karibu tena katika channel yako pendwa ya Mikono Salama, na leo niko katika mwendelezo wa Pink Hijab Event. Leo hii ndiyo siku ambayo hitimisho ya Pink Hijabu ndani ya chuo hiki cha Hombolo kinachopatikana Dodoma pekee. Na sifa kuu ya chuo hiki ni chuo ambacho ukitazama majengo yake kinafanana moja kwa moja na majengo ya UDOM. Tukiachana nayo, Pink Hijabu ndio imesababisha tuje katika chuo hiki cha Hombolo. Kwa nini tuko hapa? Kwa nini Pink Hijabu? Hayo yote utapata kuyasikia ndani, na kama unavyoendelea watu kuwatazama wakiwa wanaendelea kuwasili ndani ya chuo hiki cha Hombolo. Naitwa Temperature Tatino, ungana nami mwanzo mpaka mwisho katika event hii ya Pink Hijabu. Asante.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Vitu viwili utachanganyikiwa. Ndio jamii nyingi zinapokuwepo hivyo. Alhamdulillah, leo tuna mashehe wengi tu na imani elimu kubwa sana tunapata. Na hizi itikadi ambazo zipo hizi zitaenda zitakwisha. Na ndio maana Pink Hijabu Dodoma ipo kwa ajili hiyo, kwa sababu ukiwaza vitu vingi kabisa nakwambia ulimwengu wa sasa hivi ni ulimwengu wa teknolojia, yani utandawazi umeshika hatamu kweli kweli. Sasa vipi watu wajistiri waache kuendana na utandawazi huu? Kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo mtu havipendi umuite mshamba, na ili asiitwe mshamba maana yake aendane na utandawazi. Lakini Pink Hijabu inakwambia wewe sio mshamba, utaendana na utandawazi vile vile, huku ukiwa umejistiri. Tena unapiga kote kote, Qur'ani imekaa safi, huku sijui haya Kiingereza kimeenda nyooka kweli kweli, na unajistiri vizuri kabisa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo nilikuwa nawaza wakati naifuatilia Qur'ani vizuri kabisa, iliwasilishwa vyema na Alqam Nuhu ambaye ndio naibu amiri hapa Hombolo. Na bila kupoteza muda, ndugu zangu, sasa hivi tunaona kwamba wameingia watu wengi, huku kuna wanafunzi vile vile, kuna wazazi vile vile, niseme upande wangu wa kulia vile vile, lakini kwenye meza kuu kama tunavyoona, tukihesabu safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, yote wamekaa watu. Tunaanza kujiuliza wale wakina nani? Ni vizuri zaidi tuweze kuwafahamu ili tunapoendelea kuzungumza ujue, unapomhadithia mwenzako kuna shehe alizungumza pale na nilimuelewa vile vile, lakini nimesahau jina lake. Sasa ili usisahau hivyo, sasa hivi ni utambulisho maalum kabisa kwa ajili ya meza kuu, na utambulisho huu utawasilishwa vyema kabisa na Abubakari ambaye yeye ndio katibu mkuu wa Pink Hijabu Dodoma. Kauli mbiu yetu moja tu, tupendeze na hijabu, aka tung'are na hijabu zetu. Tafadhali katibu.
Of Allah
Beneficent, the Merciful. Praise be to Allah, the Master, the King, the Sustainer, the Creator, and Supervisor of all creatures in the universe. And peace be upon our Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. I wish to greet you, my dear Muslim, with the Muslim greetings taught to us by our noble Prophet Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama kwa hakika shukrani zote anastahili Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuafikisha kufika ndani ya ukumbi huu na kuweza kulianza jambo letu. Walillahi alhamdu. Semeni alhamdulillah. Si mzungumzaji kwa wakati huu, ndugu MC alinikaribisha kwa ajili tu ya kutoa utambulisho wa watu ambao tuliokuwa nao ndani ya ukumbi huu. Kwanza kabisa tutambue uwepo wa vyombo vya habari tunavyo hapa vya aina tofauti tofauti, vya redioni na TV pamoja na online. Tutashirikiana nao mwanzo hadi mwisho wa event hii. Lakini pia tutambue uwepo wa wanafunzi wawakilishi wa shule za msingi, sekondari na advance. Lakini pia tutambue uwepo wa wanafunzi wa vyuo vya kati, vyuo vya ufundi, vyuo vya ufugaji pamoja na vyuo vya elimu ya juu. Tunatambua uwepo wa waumini wa misikiti ya karibu hapa Hombolo na wananchi mbalimbali ambao walijitokeza katika kongamano hili la Pink Hijabu tarehe ya leo tarehe 26 Oktoba 2019. Sambamba na hilo, tutambue uwepo wa viongozi wa wanachuo, serikali za wanafunzi ambao tunashirikiana nao bega kwa bega, hasa serikali ya hapa ya wanafunzi chini ya amiri mstaafu ambaye ndiye rais wa chuo hiki cha Hombolo. Takbir. Sambamba na hilo, nitambue uwepo wa viongozi wa wanafunzi wa TAMSYA mashuleni na vyuoni. Tunajua uwepo wao matawini, lakini pia sambamba na hilo tunatambua uwepo wa viongozi wa TAMSYA ngazi ya wilaya pamoja na ngazi ya mkoa.
Wachache tutawatambulisha kuja kufahamiana nao, kuwawakilisha wengineo. Hatuwezi kuwamaliza wote. Najua kuna watu wana sanaa mbalimbali wapo, NGO zipo, lakini tuna wachache tu ambao watasimama kuwawakilisha wengineo. Kwanza kabisa tutambue uwepo wa amiri wa chuo hiki cha Hombolo, Alahi Zubeir Mwinyi, wasalimie waumini inshallah.
Hapa atakuja mbele kutuhadithia vitu vingi ambavyo anavifuatilia yeye. Moja kati ya vitu ambavyo anavifuatilia ni pamoja na vitu gani ambavyo amefanya masahaba pamoja na watu waliotangulia wa kheri zaidi huko nyuma. Rahel, tafadhali. Akija hapa mbele yule dada, tutajitathmini na sisi tuna umri gani, alafu vitu tulivyovihifadhi kichwani vitu gani, tunatakiwa tufanye nini. Tumsikilize vizuri kabisa. Nimetanguliza pale Alma, chochote mpatie, kwa sababu yeye anakaa kupoteza muda wake au kutumia muda wake vizuri kwa ajili ya kujifunza mambo ya kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kutakia rehema Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyotambulishwa hapa mbele, kwa majina naitwa Bahira Ramadhani Juma, natoka shule ya Makutupora Sekondari, nipo kidato cha 4 natarajia kuhitimu. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwaletea ujumbe katika Uislamu, lakini ujumbe huu utauleta kwa njia ya masimulizi. Ndugu zangu Waislamu, tunajua katika sisi tumepitia mengi sana. Wengi wetu hatukuzaliwa katika Uislamu, lakini baada ya kujua na kuja kufahamu njia ya haki ni ipi, basi Allah baada ya kutuongoza tukaongoka katika njia iliyonyooka. Nitawasimulia kisa kimoja cha binti moja anayejulikana kwa jina la Ummu Khair, ambaye baada ya kusilimu kwake alipata matatizo mengi sana katika maisha yake, lakini alhamdulillah mwisho wake ulikuwa ni mwema. Ummu Khair ni binti ambaye aliishi na mama yake. Familia yake, baba yake na mama yake walitengana kipindi alipokuwa na umri mdogo sana. Hivyo maisha yake yeye aliona mama yake, na baada ya mama yake kuachana na baba yake, basi alikwenda kuolewa na mama mwingine ambaye alikuwa ni Muislamu. Baada ya hapo, basi yeye na mama yake wote walisilimu kufuata dini ya yule baba, lakini mama yake yeye ndiye aliyemsilimisha, na yeye mama yake alisilimu kwa ajili ya ndoa. Ummu Khair alikuwa na kulelewa katika malezi ya Uislamu kwa sababu baba yake yule kumlea alikuwa ni Muislamu na alikuwa na watoto wenzake walikuwa pale ambao ni Waislamu, hivyo na yeye alifuata maadili ya Kiislamu. Lakini baada ya muda yule mama yake kuachana na yule baba, hapo ndipo mitihani yake ilipoanzia, kwa maana mama yake yeye alisilimu tu kwa ajili ya ndoa. Hivyo alimtaka yule Ummu Khair abadili dini na yeye arudi katika Ukristo, lakini yeye hakutaka kwa sababu tayari alishakuwa na mapenzi makubwa sana na Uislamu. Siku moja Ummu Khair alipokuwa kutoka shule, alirudi nyumbani akamkuta mama yake hayupo. Basi katika kutafuta tafuta kwa mashangazi zake alipita na kumkuta mama yake. Basi walikuwa wamekaa pale na mama yake ili amsubirie amalize shughuli zake waongozane nyumbani. Wakati wamekaa wanaongea, sababu Ummu Khair kipindi hiko nyuma kidogo alipata magonjwa fulani, na magonjwa hayo akampelekea aweze kuishi na ugonjwa ambao tiba yake ilijaribiwa sana lakini ilishindikana. Ummu Khair wakiwa wamekaa na mama yake alianza kumwambia wale marafiki zake kwamba mwanangu ana matatizo fulani na fulani na fulani. Basi wale watu sababu walikuwa ni Nasara wakaanza kumshauri, huyu mtoto mpeleke kwenye maombi bwana, atafanikiwa. Nini wewe mpeleke maombi, na wewe Uislamu wa nini? Maombi mpeleke mtoto atapona. Basi mama yake kwa sababu alihamasika na yeye akiangalia Uislamu haupendi, akaona acha nipeleke mwanangu katika maombi. Lakini Ummu Khair akamwambia mama, mimi siendi popote pale, unipeleke kwenye maombi, unipeleke kanisani, unipeleke wapi? Mama yake akaanza kumwambia, anagombeza pale, wewe dini ya baba yako, baba yako ni Mkristo, ndugu zako wote wa Kristo, wewe Uislamu Sheria yangu ya dini hainiruhusu kwenda kanisani. Mama yake akamwambia hivi, usipokwenda kanisani utakuja kuniambia kati ya mimi ni nani mama yako na huyo ambaye unamng'ang'ania huko katika Uislamu. Na ukikataa kuja kanisani basi kamtafute mama yako utakayotaka. Umu Khairi hakujibu lolote, alibaki kimya kwa kuepuka kuambiwa kwamba hamheshimu mama yake. Basi walirudi nyumbani. Umu Khairi ile swala lile alilitia kichwani sana na lilimuumiza kichwa. Siku moja aliamua kumfuata mwalimu wake wa madrasa, akamueleza kila jambo. Mwalimu wake yeye alimpa moyo na kumwambia kwamba ashikilie imani yake, kwani yeye tayari alishaongoka na anajua dini ya haki ni ipi. Kwa hiyo asijaribu kutetereka, abaki katika njia kuu na azidi kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushie madhila yale. Basi Umu Khairi alipata yale yote aliyoambiwa na mwalimu wake, akaendelea na maisha yake. Lakini siku moja tena walikuja ndugu wa upande wa baba yake, walikuja kumuona huyo mama yake ambaye ni shemeji yao. Walipofika kule kwanza walimkuta Umu Khairi amevaa mavazi ya kujistiri kweli kweli, hawakumuuliza, wakasubiri kwanza tufike nyumbani. Wamefika nyumbani, baada ya mama wakati ametoka anaenda kuwanunulia vinywaji wale wageni, wakamuita, sababu wao walikuwa wanamjua mwanao, maana yake ni mtoto wa baba yao, wa kaka yao. Kwa hiyo walikuwa wanamzoea kwa jina la Anita ambalo ndio alikuwa akijulikana zamani kabla hajabadili dini. Wakamwambia, Anita, vipi, mbona umevaa hizo nguo? Anita akafikiria, Umu Khairi akafikiria, hakujibu lolote. Wakamwambia, vipi, au ushabadilisha dini? Akasema oye, hamna tu, hakujibu lolote. Basi wakamuita, wakamkalisha chini, hebu tuambie, au unasoma dini, unasoma shule ya Kiislamu? Umu Khairi hakujibu lolote, alibaki kimya. Sasa hebu tuambie basi, mbona hayo mavazi? Wewe si mtoto, si mtoto wetu? Ndio. Wewe si Mkristo? Alibaki kimya. Basi akawaambia ukweli kama mimi si Mkristo bali ni Muislamu, nimeshabadilisha dini. Basi wale wajomba zake walikasirika sana, wakaanza kumsema pale pale, wewe baba yako Mkristo, wewe unakuja kupata kwanza, wewe ni damu yetu, unapata huku ya nini? Wewe ni Mkristo na utabaki kuwa Mkristo. Umu Khairi akamwambia, baba, mimi siwezi nikarudi katika Ukristo hata siku moja. Wakamwambia, basi wewe kwa sababu hutaki kurudi katika Ukristo, subiria kwanza mama yako aje. Basi yule mama alipokuja, wakamwambia, shemeji, vipi mtoto huyu, vipi umemfanya nini? Yule mama akamwambia, muulizeni mwenyewe, mimi sijui, ameng'ang'ania mwenyewe kuja huko kwenye Uislamu. Nilimlazimisha sana arudi kwenye Ukristo, lakini hataki kunisikiliza. Sasa kuna wewe, kwa nini umsikilize mama yako? Ushakuta kitabu chochote chini kinasema usimheshimu mama yako? Akamwambia, nimekuta kimesema hivi, mheshimu mama yako pale anapokuamrisha katika mema na usimtii mama yako pale anapokuamrisha katika maovu. Wakasema, kwa hiyo mama yako anaamrisha katika maovu? Akakaa kimya, hakutaka kusema kama mama yake ndio alibadilisha dini, kwa sababu eti kama angelisema vile wao basi wangechukulia ile nafasi kwamba si alikulazimisha, basi rudi. Akaamua kuchukua lawama zote yeye, kwamba yeye mwenyewe ndio alitaka kuingia katika Uislamu. Basi wakamwambia yule shemeji yao, shemeji bwana, bahati mbaya huyu mtoto huyu ana mitihani ya taifa, na laiti kama angekuwa hana mitihani huyu mtoto tungemchukua sasa hivi tumpeleke kwa bibi yake waende kuongea naye, hatutaki damu yetu sisi ingie katika ugaidi huu. Wakamwambia sawa, mimi nimewaelewa, huyu mtoto subiria amalize mitihani mtakuja kumchukua. Wakasema sawa sawa. Wakamwambia na kuanzia leo hataki kuona unavaa hiyo nguo yao. Akamwambia mimi baba, sasa hivi haiwezekani, maana yake mimi sasa hivi hizi na haya ndio mavazi yangu, wewe unavyoniambia nisivae siwaelewi, na dini yangu tayari mshajua mimi ni Muislamu, Waislamu tunavaa hivi. Ndio mama yake akaanza kumkaribia, wewe hebu acha jeuri, uheshimu baba zako wewe. Hakusema kitu chochote. Basi wale ndugu zake waliondoka. Ikapita hadi alipomaliza mitihani yake, siku ya siku ikawadia, baba zake wakubwa wakaja wakamchukua. Hakukataa kwa sababu ni ndugu zake, na hata siku moja hawezi akamata ndugu wale ndugu zake, japo alijua, alikuwa anajua kule anapokwenda ni pabaya, lakini tu alikubali. Walipeleka kwa bibi yake. Bibi yake aliongea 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 aliongea, lakini wapi, Umu Khairi alikataa kata kata kubadilisha dini kwenda katika unaswara. Hata siku moja hakuwahi kujaribu. Tayari Uislamu ulikuwa umeshaingia katika nafsi yake. Basi walipoona kwa bibi yake imeshindikana, wakainuka wakabeba kwa baba yake. Walijua huko ataweza kubadilisha dini kwa sababu baba yake ni nani? Ni mkali sana. Basi wakaamua wapeleke kwa baba yake. Ni kazi ya kumzungusha kumzungusha mpaka wapate mwafaka, mtoto damu yao arudi katika dini yao. Walipofika kwa Baba yake siku ya kwanza ametia mguu nyumbani, hakusema naye kwanza, akamkaribisha vizuri. Baada ya kupata chakula cha mchana, swala ya dhuhuri, Umu Khairi ilibidi atoke aende akapate swala. Unajua kwamba Waislamu tumeamrishwa kuswali swala tano. Basi akasema nisije katika kuwa ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngoja nikapate swala. Akaenda katika udhu wake, kaingia ndani kuswali. Kabla hajamaliza swala, akamkuta mmoja katika mashangazi zake pale nyumbani. Akamwangalia mtu anafanya nini, hakumsumbua, akatoka akaenda kumwita baba yake Umu Khairi. Akamwambia, kaka, njoo uone mwanako anachofanya nini. Walipofika kule kumkuta na swala. Yule baba zile jazba za mwanae akaamua pale pale akamkatisha na swala yake na kuanza kumpiga, unafanya nini wewe hapa? Umu Khairi alilia, akamwambia, lakini baba, kwa nini unanifanyia hivi? Akamwambia, nakufanyia hivi nini? Njoo kwanza sebuleni huku tuelezane. Basi wakamchukua Umu Khairi, kikao cha familia kikaitwa cha ghafla, wakakaa pale ili kuanza kumjaji Umu Khairi. Wamekaa pale, wanamuuliza, wewe Umu Khairi, nani amekupeleka katika dini hiyo? Akasema, baba, mimi nimeenda mimi mwenyewe baada ya kujua ukweli. Sasa umejua ukweli gani? Kwamba hii ndio dini ya haki. So wewe ni mjinga kweli kweli. Yaani mimi baba yako ni Mkristo, wewe unaniambia unataka kuwa Muislamu, wewe si mwanangu? Akamwambia ndio baba. Sasa nakwambia hivi, amua sasa hivi, nakwambia amua kati ya mawili, uachane na dini yako au mimi kuanzia leo unikatae kama mimi sio baba yako, na utakaponikataa kama sio baba yako, ukatafuta baba yako mwingine unayemjua, mimi sitakuwa na uhusiano na wewe kitu chochote. Umu Khairi baada ya kusikia vile akamwambia, babangu, nakupenda sana babangu, wewe ndio babangu, wala usipata baba mwingine katika hii dunia, na chochote kile utakachoniamrisha wewe, basi mimi sina budi kukufuata kwa sababu wewe ni baba yangu, lakini nampenda Allah zaidi kuliko wewe. Allah yeye ndiye aliyeleta katika ulimwengu na anasema kila kitu changu. Kwa hiyo inapokuja kukuchagua wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka nitamchagua Allah. Kwa hiyo katika hayo uliyochaguliwa uniambia, mimi nachagua kubakia katika Uislamu. Baba yake alishikwa na hasira sana, alichoamua alifukuza Umu Khairi nyumbani pale, akamwambia toka, sitaki kuona nyumbani kwangu, katafute pa kwenda. Kwa hao ndugu zako sababu nawajua, kwanza leo sitaki kusikia, sitaki unione, sitaki nikuone. Umu Khairi alijaribu pale kujitetea baba yake, lakini haikuwezekana, akaamua tu aondoke, maana pale alijua akiendelea kukaa basi atakuja makubwa kuliko yale. Basi alikuwa akitembea barabarani, hana pa kwenda, hajui anzie wapi, ni mkoa ambao hajawahi kufika tangu aondoke na mama yake. Basi wakati anatembea tembea, alifika juu mpaka likatua. Alifika msikitini, katika msikiti mmoja akaswali. Baada ya kuswali swala magharibi, akawa baki pale amekaa nje, hana la kufanya lolote, afanyaje? Hana pa kwenda, hana nyumba ya kukaa. Akiwa amekaa pale, bahati nzuri Allah alimtuma mja wake, imamu mmoja wa ule msikiti. Alifika pale akamkuta binti mmoja analia, akamshangaa, akamfuata, wewe binti, vipi? Baada ya kumwangalia mavazi yake akajua kwamba huyu ni Muislamu. Akamwambia salamu alaykum. Wa alaykum salam. Vipi, mbona unalia giza hili usiku huu? Umu Khairi akamwambia, baba, lau kama Raheli Ramadhani Juma wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiondoke, usiondoke.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Usiondoke Rahel.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahel njoo. Usiondoke Rahel. Rahel nakuomba.
Allahu akbar.
Nakuomba.
Come. Mashekhe takbir. Mashekhe takbir. Takbir. Bwana sijasikia sauti. Mashekhe takbir. Allahu akbar, Allahu akbar. Nadhani tumesikia kisa kilichotolewa na dada yetu hapa. Lakini cha kustajabisha ni nini? Sijaona wanadada mkinukuu pointi ambazo zilikuwa zinatolewa na dada yetu hapa mbele. Wallahi, yani kwa hii mada iliyotolewa na dada yetu hapa mbele ilikuwa ni hitimisho tosha kabisa. Allahu akbar. Takbir. Laiti tungalipata muda tukaandika hichi kisa kilichotolewa, ilikuwa ni hitimisho moja kubwa sana. Allahu akbar. Shekhe, Allahu akbar. Shekhe, umesikiaje hiyo mada iliyotolewa? MC namba 2. Umesikiaje hiyo mada iliyotolewa?
Imekaa uzuri.
Allahu akbar. Allah mlipe. Sasa zawadi yangu inshallah utaipokea kwa katibu wangu hapa hivi. Natoa zawadi mimi lakini mtoaji ni shekhe wangu hapa hivi. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Sawa, asante, shukrani sana.
Na vile vile katika swala zima la utambulisho kidogo tulikuwa tumewasahau ndugu zetu ambao ni wa muhimu sana, nao si wengine.
Bwana
Takbir. Naona rangi nyekundu inaenda kwa binti aliyetoa mada hii. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jazakumullah khair. Naam, swala zima la utambulisho tulikuwa tumewasahau kidogo ndugu zetu ambao ni wa muhimu sana katika hafla kama hii. Na ndugu yetu huyo ni amekuja kumwakilisha rais wa wanafunzi LTI, naye si mwingine, nitamsimamisha aweze kuwasalimia wanafunzi. Beni Tadei, na kuomba usimame ili kusudi uweze kuwasalimia wanafunzi. Karibu sana.
Asalamu alaikum jamii. Naitwa Bernard, ni kiongozi wa Logiso. Karibuni sana chuo cha serikali za mitaa Hombolo. Tunashukuru ushirikiano wenu ndugu zetu Waislamu na tunaahidi ushirikiano na nyinyi. Asanteni.
Naam, huyu ni amekuja kumwakilisha rais wetu Amani K Amani. Kwa hivyo na vile vile katika hafla hii tumeweza kuhudhuriwa na waziri wa fedha. Kwa hiyo inshallah mama kidogo uweze kuwasalimia ndugu zetu.
Asalamu alaikum. Mimi ni kiongozi wa Logiso, tutashirikiana nanyi pamoja. Karibuni sana Hombolo.
Na asante sana MC namba 2, naomba tuendelee.
Sawa, shukrani. Naam, asante sana, nashukuru sana. Hawa ndio wenyeji wetu, ndio waliotukaribisha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi tukawajua. Nilikuwa nimekamata hela hizi kwa ajili ya yule dada, lakini kwa sababu ndugu yangu alikuwa anazungumza, hasa muda kidogo ukaenda na amesimama muda mrefu sana. Sasa sijui nampatie au nigee shehe utampatia vyote. Nilikuwa nasema kwamba vitu alivyovizungumza ni vitu vikubwa sana. Mimi kitu ambacho nakipenda sana kukifanya, nikishasikiliza jambo napenda kulitafakari na napenda nijifananishe, je, hapa naingia? Wengi tuliopo humu Allah ametujalia watoto aidha mmoja au wawili. Je, mtoto wako akisimama ukimwambia nihadithie hadithi nzuri mimi, anahadithia hivi? Kwa sababu wengi wamekuwa na hakuna kitu ambacho anakipata mtoto akishazaliwa pale katika makuzi yake kama hadithi nzuri kutoka kwa wazazi wake. Zamani zamani kule wakati tunakuwa kuwa, babu na bibi walikuwa wanahadithia zile hadithi za uongo na kweli. Zile zilikuwa zinafundisha maadili kwa namna moja ama nyingine. Je, sisi huwa tunawahadithia nini watoto wetu? Au ndo tunawaambia kwamba DSTV imeisha, kingamuzi kile kaweke ili uweze kufuatilia tamthilia fulani? Lazima tutafakari kwamba jinsi gani tunawalea watoto na kuja huku ili baadaye wasije wakatushinda, alafu baadaye ukasema da, ili mtoto ile hata halina adabu. Kumbe hizo ambazo anazo mtoto ndio umemlea mwenyewe. Inawezekana kutokujua au umefanya makusudi. Na kuna siku moja mimi nilialikwa sehemu fulani, nimeenda katika sehemu ile, walikuwa wageni wengi sana, kwa sababu walikuwa wengi, alikuwa baba wa familia ile na mama wa familia ile. Wana binti yao walipita amevaa kaptula, aka wanaita pensi sasa hivi. Yule baba akasema, mke wangu, huoni hawa watoto, huyu mtoto kapita hapa na nina wageni hawa. Mtoto aende akajistiri basi ndio aje huku. Yule mama akamwambia, hapana, mume wangu mwache. Wewe mbona kila siku umezoea kuangalia wazungu wakivaa hivi? Sasa unaona ajabu nini hapa mtoto akipita? Inna lillahi. Ndio hivyo. Kwa hiyo tunasafiri taratibu taratibu, lengo la dhumuni tuelewe. Na kama nilivyozungumza pale awali kwamba unapotoka hapa lazima ujitathmini kwa namna moja ama nyingine ili uweze kujua, kwa sababu kubwa zaidi utandawazi usije kule ukatumeza. Ametoa mfano mzuri sasa hivi Rahela amesema kwamba sisi tunaenda kule, maana yake sisi tunaenda kwenye moto, ila walioko motoni hawaji kuja huku. Nadhani mmenielewa. Katika dunia hii tunaishi na watu wengi sana waliopotea, mashehe zetu wanawafahamu, wakiwaangalia wanasema huyu asipobadilika wallahi jahannam inamhusu. Lakini vile vile anasema da, mwenendo hii basi Mungu amjalie huyu mtu aende katika pepo ya Allah. Wote wanatujua mashehe zetu waliosoma vizuri. Kwa sasa sisi tunawapata kule, tunaenda kwenye mtihani. Tujifikirie hivyo vitu. Kadiri mtu anapokuja kusimama, tafadhali fikiria vile vile.
Nashukuru sana Rahel, kama nilivyokuambia pale awali kwamba huyu dada anamaliza kidato cha 4 mwaka huu. Mambo aliyozungumza ni mazito kweli kweli. Licha ya kujifunza geography shule, Kiswahili shule, lakini anajifunza pia na mambo haya ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda. Wewe unafanya hivyo au ukikaa darasani umekaa tu na unasema kwamba mimi nakesha nasoma nasoma nasoma, huku ukumbuki. Ukifeli unasema umerogwa, kumbe umejiroga mwenyewe. Na ndugu zangu, bila kupoteza muda, nadhani wakati utambulisho katibu alizungumza vizuri kabisa, akasema tuna watu wakubwa, lakini vile vile wasomi vile vile Allah akawajalia waweze kuja kujumuika na sisi katika hafla hii. Alitambulisha kwenu, anaitwa Alhaji Rashid Bura, na akasema vile vile kwamba huyu ndiye meneja wa shule ya Zamzam, ambayo shule hii Allah kaijalia kuweza kuongoza katika somo la dini la Kiislamu kushika nambari 1 kitaifa. Tukizungumza hapa hapa, mimi napenda kutoa mifano miwili mitatu. Wengi sasa hivi tunapoona shule mbalimbali, anakuambia kwa sababu huyu dada ni mama mtarajiwa, anakuambia shule gani utampeleka mtoto, anakuonyeshea shule nyingine ambayo wewe hata ukuwaza. Hapo anasema pale mwanangu atafaulu. Hizi shule za Kiislamu tunaziacha kabisa. Na huo ndio ukweli. Hatufikirii kabisa. Yaani Allah amekujalia mtoto, lakini ule mtoto wewe humtengenezei pepo. Kwa sababu kuanzia shule ya awali mpaka kule unampeleka katika shule za ajabu ajabu ambazo wewe unazifahamu mwenyewe. Huyu Alhaji Rashid Bura ameambatana vyema kabisa na Abdullahi Omari ambaye yeye ndio mgeni rasmi. Nitamsimamisha yeye asalimie, atoe mawili matatu, amkaribishe mgeni rasmi kuweza kupata neno la msingi kwa siku hii ya leo. Kubwa zaidi, tutulie na tuweze kufaidika kwa machache ambayo tunayapata, kwa sababu umma umebadilika. Vingi tunapovisikia kila siku, siku 7 za wiki, ni vitu vya ajabu ajabu. Mambo mazuri kama haya adimu sana. Kwa mwaka unasikia makongamano mawili au matatu, huwezi kuja kutafakari na kuwaza na kuwazoa katika kichwa chako. Lakini Allah akakujalia leo upoteza muda wako au tumia muda wako vizuri kwa ajili ya kusikiza mambo ya kheri zaidi. Namleta Alhaji Rashid Bura, yeye ndo atakuwa na fursa adhimu kabisa ya kumkaribisha mgeni rasmi. Atatuambia mambo mawili, na jambo moja ambalo nataka atuambie shule za Kiislamu hizi, kwa sababu yeye ni mzoefu kabisa, atuambie kwa nini watoto wengi wa Kiislamu ukienda hata pale Martin Luther, idadi kubwa utakuta ni watoto wa Kiislamu, na kwa sababu pale ni shule ambayo ina maadili ya mrengo wa kushoto, basi wengi wanafundisha ya mrengo wa kushoto. Akija nyumbani kwako mtoto amekuja likizo, anavaa vitu vya ajabu ajabu, unamgombeza nini wakati ulimpeleka kule ili akajifunze? Na mafunzo nambari 1 ambayo anayapata mtoto ni kutoka shuleni. Alhaji Rashid Bura, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama mlivyotangaziwa, mimi naitwa Rashid Bura, ni katibu mkuu wa taasisi ya Dalai Islamic Center iliyoko hapa Dodoma, ambaye inajishughulisha na mambo mbalimbali ikiwepo ni katika utoaji wa elimu ya msingi pamoja na elimu ya sheria. Pia sisi tunashughulika na upelekaji wa watu hija na umra, ambaye mimi ndio kiongozi wa hiyo taasisi. Mimi sina mazungumzo zaidi kwa sababu mimi nimetumwa tu nimsindikize mgeni rasmi kuja hapa kumwakilisha shehe wa mkoa, lakini tu niwape kwamba sisi tuna shule inaitwa Zamzam. Shule hii historia yake ilianzishwa mwaka 2005. Ilikuwa ni kituo cha watoto yatima, tulianza na watoto watano, lakini baadaye tulikuja kupata ushauri kwamba katika Uislamu hawatakiwi watoto yatima wakae katika kundi moja wakajiona wao ni watoto yatima tu. Hapana. Basi tukatafuta watu ambao walikuwa wanawalea katika majumba yao, na sisi tukawa tunafundisha tu shuleni pale. Tumewafundisha wale watoto mpaka baadaye tulipokuja kusajili shule yetu mwaka 2014, ndio shule yetu imesajiliwa rasmi kama Zamzam English Medium Primary School hapa Dodoma. Lakini huko nyuma tumejitahidi kuwafundisha watoto vizuri sana, tumewajenga katika maadili ya Kiislamu na wengi wameenda vizuri.
Kwa mfano, kuna watoto ambao mwaka huu mwezi wa 7 mwakani wanamaliza form 6. Katika watoto hao 16 ambao walikuwa ni tumewapruni sisi, wawili tunatarajia watakuwa marubani kwa mujibu wao jinsi walivyochagua. Yaani wao wamechagua yale masomo ya PGM. Na tumezungumza na ubalozi wa Uturuki, tumekubaliana naye kwamba wale watoto watakapomaliza watawatafutia vyuo vya urubani wakajifunze, kwa sababu wao ni ndio walivyopenda wao. Na kuna watoto 4 wanapenda udaktari, kuna watoto 5 ualimu. Kwa hiyo
الرحمن الرحيم الذي هدانا إلى الإسلام وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أنعم علينا بالإسلام. الحمد لله الذي أنعم علينا بالتوحيد. الحمد لله الذي أنعم علينا بالعقيدة الصافية. الحمد لله الذي هدانا لما اختلف فيه كثير من الأمم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شاء ربنا من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، وكلنا لربنا عبد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة ومحى الظلمة، وجاهد في سبيل الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، طلبة العلم، اتقوا الله تعالى حق التقوى وتمسكوا بشريعة الإسلام، تمسكوا بشريعة الإسلام، وعدوا بالنواجس على العروة الوثقى، واعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. إخوة الأفاضل، أحباب رسول الله، أما baada ya kumhimidi na kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mwalimu na kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nimepewa jukumu zito kutoka kwa shekhe wetu, shekhe wa mkoa hafidhahullahu wa raah. Jukumu hili nimepewa ni simu tu, nimepigiwa saa 1:30 asubuhi, na ni baada ya kupata dharura ambayo imetolewa kisheria, lakini kwa kuwa ni shekhe wetu na mimi nilikuwa na ratiba zingine, imebidi niitike wito na kutekeleza kile nilichoagizwa. Jukumu lililonalo mbele yenu ni kuifikisha hutuba ya shekhe kama ilivyo, lakini baada ya kuifikisha kama ilivyo, nitakuwa nimepewa fursa na shekhe wa mkoa kutoa shehe fupi katika baadhi ya vipengele vya hutuba hii, ili pia na mimi nisihisi kwamba nimekuja kusoma tu hutuba ya shekhe na kuondoka, kwa sababu lililotukusanya katika siku hii ya leo ni amrun adhim, ni jambo adhim, ni jambo ambalo kihistoria Ndilo linaweza likawa ni sababu ya kuitengeneza jamii yetu. Waalikwa mabalozi wa taasisi mbalimbali, mwenyekiti akina mama wa BAKWATA, mwenyekiti wa serikali za mitaa Dodoma, mwenyekiti msaidizi Damasar Pink Hijab Initiative Tanzania, vikundi vya kina mama mbalimbali, taasisi na madhehebu mbalimbali, General Secretariat wa Pink Hijab Initiative Tanzania, wageni waalikwa, nachukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Allah mwenye rehema na mwenye kurehemu aliyetuwezesha kukutana hapa kusherehekea siku hii adhimu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni furaha kubwa kwangu kuhudhuria siku ya leo Pink Hijab Initiative Hombolo Kongamano. Hombolo Kongamano. Neno kongamano kwa lugha nyingine ya takribul afham ni sawa na tuseme komangano. Komangano. Tukisema komangano, kwa wale ambao wanajua unga wa ugali ulikuwa unapatikana vipi zamani, ukisagwa kupitia mawe, kuna jiwe ambalo lilikuwa ni kali likimwadhibu mwingine kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya kusaga vizuri, likaitwa komango. Sasa yanaposagana mazuri, maana yake ni komangano, na sisi tupo katika kongamano. Ni furaha kuona kasi iliyofanywa na Pink Hijab kwa vijana wa Kitanzania. Malengo yanayotekelezeka hata ukiwa ndani ya stara, yani namna ya kuweka utaratibu mzuri wa kufikia malengo yanayoweza kutekelezeka hata ukiwa ndani ya stara ya hijabu kisheria. Nina taarifa kwamba Pink Hijab Initiative Tanzania waliadhimisha siku hii ya pendeza hijabu yetu, na hii ni mara yao ya kwanza kufanya kongamano hili ikiwa limeunganika na BAKWATA mkoa wa Dodoma chini ya usimamizi na uongozi wa Sheikh Alhaji Mustafa Rajab ambaye awasaidia kwa hatua zote katika kufanikisha shughuli hizi. Najua naelewa wengi wetu bado hatujui maana halisi ya hijabu au stara. Siku hii ilianza kuadhimishwa na Bi Nasma Khan na sasa inaadhimishwa nchi nyingi duniani. Nia na madhumuni ni kuwakumbusha na kuzidi kuwaelimisha wanajamii masala ya stara na hijabu. Vijana wengi pamoja na baadhi ya kina mama, mavazi yao ni yenye kuendana na utu, mila na desturi zetu za Kitanzania, na kama ilivyo katika maagizo ya vitabu vitukufu, ikiwa vimesimamiwa na kuongozwa na kitabu chetu Qur'an. Watu wanavaa nguo haziendani na umri na maumbile kwa kuiga tamaduni za kigeni. Ushauri wangu nikiwa mkuu ama shehe mkuu wa mkoa, na wakumbusheni msisahau tamaduni, mila na desturi zetu kwa kisingizio kwamba zimepitwa na wakati, na pia tuwafundishe watoto na vijana wetu, kwani wao ndio warithi wa majukumu yetu katika nyanja zote. Baada ya kufikia hapa, sintomalizia maneno ya mwisho ya shekhe, Nitamalizia baada ya kutoa sherehe yangu ifuatayo. Ndugu zangu, niko na kitabu hiki. Kitabu hiki ni kitabu kinachofanya kazi kubwa ya kutetea heshima ya mwanamke wa Kiislamu. Kitabu hiki kinaitwa Almar'atu baina takrimi al-insan wa da'awa tahrim. Kitabu hiki kimekusanya hata madai potofu ambayo yameelekezwa katika kupunguza maana halisi ya hijabu ya kisheria kwa mwanamke wa Kiislamu. Ifahamike ya kwamba umma, ulimwengu mzima, tokea mwanzo mpaka sasa, watu wamegawanyika katika vigawanyo vikuu vitatu kuhusiana na mwanamke. Hunaka man yad'u ila as-sakur wa hunaka man yad'u ila al-hurriya, wal qismu thalith man yad'u ila hijab al-mar'a. Umma umegawanyika katika haya makundi matatu na yote yakimwelekea mwanamke. Kundi la kwanza ni kundi ambalo linafanya da'wa, linalingania umma wa wanawake wote watembee wazi bila stara, wavae kile wanachoona wao wanapendeza, hata wakipita kwa wale ambao wanatafuta shari, wakiambiwa umependeza, na wao wakisema asante. Hunaka man yad'u ila safur. Kundi la kwanza ni wale ambao wanaita na kulingania mwanamke atembee bila stara, na kundi la pili man yad'u ila alhurriya, ni yule ambaye anafanya da'wa na kulingania mwanamke awe huru, afanye anachoweza bila kusimamiwa, bila kuelekezwa, bila kubanwa na kitu chochote.